Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo, ambapo watu wanasema kwamba bwana, hii ndio talk of the town, hii ndio story ambayo ina make headline this time around hapa Dar es Salaam, Tanzania nzima, nadhani hata Afrika Mashariki. Hii ni moja kati ya story ambayo ime take over kwa siku hii ya leo. Aha, balaa hilo limeanza baada ya Harmonize kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na Alikiba kwenye ndege. Inasemekana kwamba hiyo bwana ilikuwa ni safari ya Alikiba kule Mwanza, kwa sababu nafahamu kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Alikiba bwana anatakiwa kuperform pale Mwanza katika tour yake ya The Only One King. Hii ni baada au kufuatia release ya albamu yake ya The Only One King. Kwa hiyo Alikiba anatakiwa aanze kufanya tour, na tour hiyo bwana kwa upande huu hapa wa Tanzania inaanzia mkoani Mwanza. Na tumepita pia vile vile katika page ya Alikiba mwenyewe. Tumepita katika page ya Alikiba kucheck, ni kwamba tumekuta bwana yeye kwa upande wake hajaposti bado hiyo issue, lakini kwa upande wa Mwanza bwana ameposti kuhusiana na hatua yake huko Mwanza, ambapo kuna hii issue, kuna wasanii ambao wamemsindikiza kama vile Mwana FA, atakuwepo Abdu Kiba, atakuwepo Rich Mavoko, atakuwepo Maua Sama, Otile Brown kutoka Kenya, atakuwepo Kituga kutoka Kings Music, atakuwepo Tommy Flavour kutoka Kings Music, na kiingilio kwa VIP ni shilingi 15,000, kwa viti vya kawaida vitakuwa ni shilingi kwa viti vya kwa kawaida ni shilingi 15,000, lakini kwa VIP ni shilingi 50,000. Hiyo ni Rock City Mall pale Cask Bar and Grill, ambapo ndio show hiyo bwana ita take place kwa upande huo wa Mwanza. Sasa tukirudi katika the main thing ambayo inahusiana na issue nzima ya Harmonize kupromote tour ya Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la The Only One King Tour ambayo itafanyika huko Mwanza. Sasa ni kwamba hapa bwana tumecheck haraka haraka, tumecheck hapa haraka haraka faster faster katika swala zima la issue hiyo bwana ya Harmonize kupromote hiyo tour. Tumecheki kwanza kwa moja kati ya watu ambao watu wengi sana walidhania kwamba wamehamia upande wa pili kule WCB baada ya kupata ile brand deal. Mwijaku bwana ameposti hiyo picha alafu akaandika pale chini kwamba bwana, siku iko siku dunia itanielewa. Ameandika hivyo Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba ipo siku dunia itanielewa, mabalozi wangu wa usafi Dar es Salaam chini ya Amos Makalla mkuu wa mkoa, bado picha ya studio mkiwa pamoja tu. Ya, hiki ni kitu ambacho Mwijaku alishawahi kusema kwamba alishawahi kuzungumza pale Clouds FM, akasema kwamba anafanya mchakato wa Alikiba na Harmonize kufanya ngoma ya pamoja. Kama unakumbuka vizuri au kama uko karibu na channel yetu, tushai kuzungumzia hilo swala ambapo Mwijaku bwana alifunguka akasema kwamba anafanya mchakato Alikiba na Harmonize wafanye kazi ya pamoja. Na kweli kabisa tumekuwa tukimuona sana Mwijaku akiwa na wasapoti wote kwa pamoja, na hicho kitu alifunguka wiki chache tu kama wiki moja iliyopita pale Clouds, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu mzima Mwijaku bwana pia vile vile ni moja kati ya mapresenter pale Clouds, na alishawahi kufunguka kuhusiana na hilo swala kwamba ana mchakato huo, yupo katika hiyo mission ya kuwakutanisha na wafanye kazi pamoja. Labda kitu ambacho Mwijaku alishawahi kukizungumza kinawezekana kwamba kikawa kuna ukweli unakuja kutokea hivi karibuni, kwa sababu hii issue bwana Mwijaku tunajua kabisa kwamba yuko pamoja na hawa wote wawili, yani huyu ukiangalia kwa upande wa Harmonize, Mwijaku bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize kindakindaki, lakini sio tu Harmonize, pia vile vile ni kwamba ukiachana na Harmonize ni kwamba vile vile Mwijaku anamsupport Alikiba. Kwa hiyo uwezekano wa Mwijaku kuwakutanisha upo kwa asilimia kubwa sana, na kama ndo hivi tumeona tayari watu hawa wawili bwana wameshaanza kuwa pamoja, kama hivyo wameposti picha wakiwa pamoja katika ndege. Kwa hiyo ina maana kwamba wamezungumza na hawa ni wasanii, nini watazungumzia zaidi ya kazi yao ya sanaa, yani zaidi ya mziki? Na kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa bwana kuleta collab ambayo tunahisi kwamba hiyo collab itatikisa sana nchi nzima.
Yeah, so hiyo ndo situation ambavyo jinsi ilivyotokea, lakini mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Maana hiyo post ukiachana tu na Mwijaku kuzungumza kwamba ana mpango au ana ndoto ya kuwakutanisha pamoja, na leo kweli tumeona kwamba Mwijaku bwana, tumeona kwamba Alikiba amepiga picha na Harmonize. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba kile kitu ambacho alishawahi kuzungumza Mwijaku kikaja kutokea for real. So hiyo ndo issue ambayo pia watu wamekuwa hiyo ndo issue ambayo leo hii bwana ina trend huko mitandaoni, yani kila sehemu ambayo unapita unakutana nayo, yani kila sehemu unayopita lazima utakutana nayo issue nzima ya picha hiyo ya Alikiba pamoja na Harmonize. Na watu pia wamekuwa wakizungumza sana yani watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba kuna vitu vikubwa vinakuja.
Kwa ushahidi, hebu msikilize hapa Mwijaku mwenyewe alivyokuwa anazungumzia situation ya kuhakikisha kwamba Harmonize na Alikiba atawakutanisha ili wafanye kolabo, na hivi karibuni tu ndo tumewaona hivyo kwamba wamepiga picha ya pamoja. Hebu sikiliza hapa Mwijaku alivyokuwa anazungumza akiwa kwenye kipindi pale Clouds.
Na wewe ndo msimamizi.
Nyimbo. Video hatujapanga kufanya. Ile tumesema audio lazima ifanyike kabla ya tarehe 4. Alikiba na Konde.
Kwani Alikiba na Harmonize walikuwa na tofauti?
Watu hawajawahi kufanya kazi pamoja.
Ah, lakini hawakuwa na tofauti.
Hawakuwa tofauti.
Oh.
Japo alipokuwepo Harmonize kulikuwa na tofauti na yeye. Na amesema kwa nini alikuwa anatumwa kumfanyia vitu vibaya Alikiba.
Jamani.
Ameniambia vote. Aliniambia
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo Mwijaku alishawahi kufunguka kuhusiana na kwamba kuna possibility ya yeye kusababisha hilo swala au kuna uwezekano wa Alikiba kufanya kazi na Harmonize.
kama Harmonize na Alikiba walikuwa na tofauti, nikamwambia hawana tofauti, lakini alipokuwepo kule mwanzo Harmonize alikuwa na utofauti kwa sababu wakati yupo kule anasema alikuwa anatumwa vitu kumfanyia Alikiba na mwenyewe alikiri. Akasema hivyo nitakuja kuvizungumzia leo tena.
Haya bwana, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mwijaku kuhusiana na hiyo issue. Na leo bwana, katika post amegusia tena kukumbusha tu kwamba kuna swala zito, yani lazima kutakuwepo na kolabo kati ya Harmonize na Alikiba, na tumeshaanza kuona rasharasha au vitu fulani hivi vimeanza kujitokeza kama hivyo. Tunamwona Harmonize bwana yuko na Alikiba kwenye ndege, wamepiga picha na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Ichibaba naye pia amekuja naye akapost akasema kwamba sijui ngoma litakuwaje mama, wakali wa mziki, wakali wa melody, wakali wa mziki mzuri, hii ni kubwa kuliko utopolo wenu, sijaona vizuri ni nani na nani hapo kwenye picha. One love mashabiki wote, Konde Gang featuring Kings Music, litakufa jitu. Rais wa Instagram nimesema goma linakuja, poleni. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Chibaba. Lakini ukachana na Chibaba pia vile vile meneja wa Harmonize Konde Boy anayefahamika kwa jina la Jembe. Jembe naye bwana amekuja ameposti, Jembe ni Jembe, amesema kwamba bwana ungwana ni vitendo, Harmonize one love to bro Alikiba. So hicho ndo kitu ambacho Jembe ni Jembe naye pia amekuja kuposti kuhusiana na hiyo posti ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na Alikiba. Bwana, kuna ngoma nice kati yao inakuja. Wewe unazungumziaje hili kwamba je, Harmonize akifanya kazi na Alikiba wimbo utakuwaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.